Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji, ndugu katika imani wa TV inayoitwa Salam TV, hatutoacha kuzidi kukushukuruni kuisikiliza na kuitizama Salam TV. Kwa kweli shukurani za dhati tunazozitoa kwa ajili ya kuchangia kuitizama Salam TV. Na tutambue ya kwamba ndugu zangu Waislamu, pindi unapokuwa umechukua muda kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa ni mwenye kusikiliza yale ambayo kwamba yatakuwa sababu ya wewe kupata imani, kwa kweli Mwenyezi Mungu hatakudhulumu lolote katika hilo. Siku ya leo katika kipindi hiki tutakuwa ni wenye kujazia yale ambayo kwamba tuliyabakisha katika mada iliyopita. Kama tunavyokumbuka vizuri ndugu zangu Waislamu, mada iliyopita ilikuwa ikihusiana na tabia ya kutoa, tabia ya kupenda ukarimu. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa ni wenye kuendelea ile sehemu ambayo kwamba tuliachia. Lazima tutambue ndugu zangu Waislamu, min madhahiri sakhai ma yali, ukarimu, utoaji unadhihirika katika aina mbalimbali. Ikawa mtu utajua kuwa kutokamana na hili kutokamana na hali hii huyu mtu ni mkarimu. Katika madhahiri hizo, la kwanza ni an yu'ti ar-rajulu al-ataa fi ghairi manni wala adha. Mtu anadhihirika kuwa huyu ni mkarimu pindi yule mtu anapokuwa ni mwenye kutoa alichokitoa, akawa ametoa pasina na kuudhi, pasina udhia, pasina usumbulizi. Yani mtu akawa ametoa kile kitu alichokitoa kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kumuudhi yule ambayo kwamba amempa kile kitu. Mathalan, mtu anaweza kukitoa kitu, kakitoa kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwisho akamuudhi yule aliyopewa kile kitu katika njia za kumsimanga kuwa unamuona yule, hiyo nguo ama kile kitu alichokuwa nacho ni mimi nilimpa. Unamuona huyo asingelikuwa anapendeza hivyo alivyo, mimi ndo nilimpa hivyo viatu, mimi ndo nilimpa hiyo shati anayoivaa, mimi ndo nilimpa hiyo kanzu. Basi na yeye atakaposikia habari hizo atashangaa, kwa nini fulani japo amenipa, kwa nini ananitangaza hivi tena? Kwa nini kama alinipa kwa ajili ya Allah, kwa nini ananichafua tena, ananidhalilisha kuwa mimi ni maskini, yeye ndo ananifanya hivi na hivi? Kwa hiyo hapo itakuwa umemuudhi, utakuwa umefatisha sadaka yako udhia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pindi mtu unapokuwa umetoa kitu basi ukawa hujamuudhi ama hujafatisha sadaka yako maneno ambayo kwamba hayatomfurahisha yule uliompa kitu, basi hiyo inakuwa ni alama inayoonyesha kuwa wewe ni mtu mkarimu, wewe ni mtoaji. Ama vile vile tabia ya ukarimu inapatikana katika jambo la pili hili, an yafraha almu'ti bisaili alladhi sa'alahu, ni yule mtoaji afurahi kwa yule mtu anayemuomba. Mtu huenda akaja mtu mbele yako akawa ni mwenye kukuomba matatizo fulani umsaidie, kwa sababu katika dunia hii watu tunaishi tofauti, levo zetu sio sawa sawa. Basi mtu akakuijia kutokamana na hali na dhiki aliyokuwa nayo, Akakuambia ndugu yangu, mimi niko hivi na hivi, nina shida hivi na hivi, ukawa ni mwenye kumfurahia, hujamuonesha uso mbaya, hujamuonesha kuwa umemchukia, ukawa umemfurahia. Wayasurra liataihi, vile vile ukafurahi kumpa, ukawa umefurahi, haujampa kwa hasira, wala hujampa huku ukimsemea basi nyinyi mmezidi na nyinyi maskini, nyinyi maskini vile vile, nyinyi ombaomba mmezidi na hiyo tabia. Unampa kwa karaha, hiyo itakuwa siyo tabia ya ukarimu, bali tabia ya ukarimu ni wewe kumpa kwa hali ya kuwa una furaha naye, unatambua kuwa huyu vile vile ni mwanadamu mwenzangu, unatambua kuwa kweli shida yake ingelikuwa ni ya kwangu na mimi ningelikuwa vipi, ukampa kwa ajili ya raha na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kama mtu ambaye kwamba anaijiwa na yule aliyekuwa na hali ngumu, hapo hapo hugeuza sura, hapo hapo hubadilika na kuonyesha kuwa siko tayari wala sifurahi na hiyo unalokuja kuniambia. Ama tabia ya ukarimu vile vile inadhihirika katika aina ya tatu inayosema an yunfiqa almunfiqu fi ghairi israfi wala taqtir. Mtu ukarimu unaonekana juu yake pindi anapokuwa ni mwenye kutoa kitu alichokitoa, basi hakitoe kwa israfu. Yale anayoyatoa anayatoa kisahihi, sio kwa israf. Vile vile hatoe kile anachokitoa kwa ajili ya dhiki, pasina dhiki yoyote. Vile vile an yu'tiya almukthiru min kathiri, yule aliyokuwa na kingi basi atoe kingi kutokamana na kile alichokimiliki. Walmuqillu min kalilihi fi ridha nafsin, na yule mwenye kidogo kutoa kidogo kwa kile alichokimiliki. Ni kana kwamba ndugu zangu Waislamu, mtu akiwa yeye ana kitu kingi katika mali yake, Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa kweli, basi ukarimu wake utaonekana katika kile kingi anachokitoa katika ile mali nyingi. Ni mfano kwamba mtu kabisa Mwenyezi Mungu amemjaza neema nyingi, kapewa utajiri na akawa ni mwenye kutoa kitu ambacho kwamba mathalan ni kidogo tuseme, basi yule mtu atasema kuwa bwana, huyu mtu kwa kweli angalia alivyofanya, ukarimu wake ulivyo. Atakuwa ni mwenye kushangaa, watashangaa, mtu atashangaa kwa hali hiyo kuwa kwamba kwa kweli hili alichokitoa alikuwa hastahili kutoa kitu kama hichi kutokamana na ule wingi wa mali aliyokuwa nayo. Na mtu anatoa ni kingi kutokamana na wingi wa mali yake, ama kidogo kutokamana na kile kidogo alichokuwa nacho katika kipato chake. Fi ridha nafsin, nafsi yake ikiwa radhi kwa kile alichokitoa, tena sio kwa ajili ya kutoa kile kitu kwa karaha, bali unakitoa kwa hali ya kuwa uso wako ni ukunjufu, kwa ukunjufu wa uso wako. Hujakitoa huku fesi inaonyesha ama uso wako unaonyesha kuwa haukufurahia yule aliyekuijia na shida yake. Watibi qaulin, vile vile unakuwa na uzuri wa maneno pindi unapokuwa ni mwenye kumpa mtu kile unachokimpa. Tukitizama katika amthila nyingine, ndugu zangu Waislamu, zilizopatikana kwa watu waliokuwa na ukarimu wa kutoa, ruwiya annahu lamma tajahaza ar-rasulu liharbi ar-Rum wa kana al-muslimuna waqtaidhin fi dhiqin kabir wa usrin shadid. Pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaandaa kuenda kupigana na Warumi, na muda huo Waislamu walikuwa katika dhiki kubwa, walikuwa katika shida na ugumu wa hali ya juu, ugumu wa njaa. Kipindi kile jua ilikuwa ni kali mno. Basi Waislamu wakawa wanaweza kujitolea kile ambacho kwamba kitasaidia Katika hali hiyo. Vile vile hali kutokamana na hali ilivyokuwa ngumu, hata summiya jaishu rasuli fiha jaisha al-usra, mpaka jeshi la mtume lilikuwa ni lenye kuita jeshi la ugumu. Kharaja Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu bisadakatin qadruha 10,000 dinar. Uthman radhiyallahu anhu kwa ule ukarimu wake, ili jeshi la mtume lijiandae kivizuri liweze kutoka, Uthman alileta sadaka zake, katoa sadaka dirhamu 10,000 wa 300 ba'irin, na akatoa ngamia 300, tena zile ngamia zikiwa na vitandiko vyake, yani matumizi vile vile ambayo kwamba itatumiwa na yule mtu atakayepanda kile kipando. Wa 50 farasan, na akazitoa faransi 50. Na vile vile hivyo vitu alivyovitoa viliweza kuandaa jeshi la mtume, nusu ya jeshi la mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ukarimu waliokuwa nao. Abubakar vile vile alikuja na mali yake yote aliyokuwa nayo akaitoa yote. Hiyo ni kuonyesha ukarimu waliokuwa nao wale waliotutangulia katika kheri. Abu Umar vile vile akaja na nusu ya mali yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni katika mambo ama ni katika mambo yanayoonyesha kuwa watu walioelewa jambo la kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ruya anna Aisha radhiyallahu anha ba'atha ilayhi Muawiya. Muawiya radhiyallahu anha alimtumia Aisha bimalin, alimtumia mali qadruhu 180,000 dirham, alimtumia dirham 180,000. Alivyotumiwa zile hela Aisha radhiyallahu anha, fada'at bitabaqin faja'alat tuqassimuhu baina an-nas. Aisha aliitisha kama vile bakuli, kama vile sahani, akaweka zile pesa, zile hela pale, akaanza kuzitoa zile hela kuzigawia watu kwa ajili ya ukarimu aliokuwa nao. Falamma amsat qalat lijariyatiha, ilivyofika muda wa kufuturu jioni, alimwambia kijakazi wake, halummi futuri, niletee vile vyakula vya kufuturia, niletee vifuturishi vyangu. Akaletewa Bibi Aisha, akaletewa mkati. Waqalat laha mastata'ti fima qasamti alyawma, yule kijakazi wake akamwambia, haukuweza kutununulia katika kile ulichokigawa siku ya leo, afadhali ukabakiza dirham fulani tu ukatununulia nyama. Aisha radhiallahu anha akamjibu akasema, lau kunti dhakartini la fa'altu, ingelikuwa ulinikumbusha ningelifanya hivyo. Lakini kwa sababu hakukumbusha na alikuwa anajua kuna kitu kingine tutakitumia, basi aliweza kutoa kwa sababu ya ukarimu wake ile hela ambayo kwamba ametumiwa. Ndio kwa maana ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani akisema, innal insana khuluqan halu'a, innal insana khuliqa halu'a, idha massahu ash-sharru jazu'a wa idha massahu al-khayru manu'a illa al-musallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Mwenyezi Mungu husema kuwa mwanadamu ameumbwa hali ya kulalama. Idha massahu sharru jazua, anapopatwa na shari, anapopatwa na matatizo, anawayawaya. Mtu huyu huyatangaza matatizo yake. Jamani, mwajua nimepata hiki na hiki, jamani balaa hii imenitokea na hili. Anamwambia yule na yule, hata wengine anawaambia hawatoweza kumsaidia shida yake.
Bali watakuwa ni wenye kumtangazia tena ubaya. Bali mwanadamu anapopata shida anakuwa ni mwenye kuhangaika huku na huku akiwaambia watu shida yake. Wa idha massahu alkhairu manua, lakini anapopatwa na kheri anazuia, anaificha kheri hiyo, haambie mtu yoyote jambo hilo, haambie mtu kuwa nimepata kheri hii na hii, huificha. Lakini anapopata matatizo huwa ni mwenye kutangaza, jamani, mimi nimepatwa hili na msiba na huu. Mathalan, akiibiwa viatu msikitini tuseme, basi hapo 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 nje ataanza kuambia kila mmoja, bwana nimeibiwa viatu. Atafika nyumbani, nimeibiwa bwana. Atakayemkuta njiani atamwambia nimeibiwa. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyoumbwa kwa kulalama. Lakini ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amewatoa watu fulani katika tabia hiyo, akasema illa almusallin, isipokuwa wale wasaliji wanaosali ndio hawana tabia hiyo ama hawana hali hiyo. Alladhina hum ala salatihim daimun, ni wale ambao kwamba wao wanadumu juu ya sala zao, wakiwa ni wenye kusali hawaache jambo hilo la kusali, maisha yao wamedumu katika ibada ya kusali. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao kwamba katika mali zao kuna haki inayojulikana. Lisaili walmahrum, katika mali zao kuna haki inayojulikana kama vile zaka na sadaka mbalimbali, wakiwa ni wenye kuzitoa kwa ajili ya watu wenye kuomba. Ama kweli ndugu zangu Waislamu, kuna watu waliokuwa na ukarimu wa hali ya juu. Yeye akiwa anaandaa hela zake hupanga vizuri, hujua mwezi huu nimepata kiasi cha mali fulani, na insha Allah kila mwezi nitakuwa ni mwenye kutoa kitu fulani kwa ajili ya watu wenye kuomba. Na watu hao muda wengine wanakuwa na duka zao, wanapata vizuri, Mwenyezi Mungu anawaneemesha, na wao kila siku ya Ijumaa wanaita wamaskini, wanakuja pale katika duka zao na kuanza kuwatolea sadaka mbalimbali. Hao watu wako ndugu zangu Waislamu waliokuwa na huruma juu ya viumbe wenzao. Vile vile wengine wana haki katika mali zao zinazojulikana kuwa hizi ni za watu ambao kwamba wanajizuia kuomba lakini wana shida. Mtu mkarimu muda mwingine huweza kumtizama mtu akaona kuwa jirani wangu, rafiki yangu kwa kweli anashindwa kuniomba, lakini ana shida huyu mtu, na ukawa ni mwenye kumtolea. Ukajua katika mali yako kuna haki ya watu wa aina hiyo, ukajua kuwa katika mali yangu kwa kweli sio kila mmoja atakuja kuniomba, lazima na mimi mwenyewe nastahili kujihimiza kutoa katika mali yangu kile ambacho kwamba kinaweza kusaidia wale ambao kwamba wana hali ngumu japo hawajaniomba. Wewe mwenyewe unatumia akili yako kuwa kwa kweli hili linastahili kusaidiwa, misikiti inastahili kusaidiwa, vile vile vitu ambavyo kwamba vina faida katika jamii, ukawa ni wenye kutia mkono wako ili viweze kusaidia, ukawa wewe mwenyewe wajihimiza katika hilo. Basi hapo ndugu zangu Waislamu, watu kama hao aina hiyo ni watu ambao kwamba wamejua aya hizi na wakajua kwa nini Mwenyezi Mungu ametuamrisha aya hizi katika Qur'an. Ndipo Mwenyezi Mungu alipokuwa anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia khudh min amwalihim, chukua kutoka kwao, chukua mali kutoka kwao katika mali zao, sadakatan tutahiruhum wa tuzakihim biha, chukua sadaka kutoka katika mali zao. Leo tizama ni wangapi wanaotoa mali zao baada ya mwaka wakakalkulate kuwa tunastahili kutoa zaka ya kiwango hiki, wakatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bal watu wengi wanamimina mali, yuhibbuna almala hubban jamma, wakazipenda sana mali na kuzitafuta kila kona, zikajaa zile mali, lakini wakashindwa kuhisabu zile mali zao na kutoa zaka. Ndio watu wa aina hiyo wanafanya watu wengi waumie ambao kwamba walistahili kupewa zaka hiyo. Watu wanaumia na wanakwenda kila msikiti kueleza shida zao, lakini tatizo ni wale matajiri waliokuwa na ubakhili, wasiotaka kutoa katika mali zao, zaka zao na sadaka mbalimbali. Ndio kwa maana watu wa Mwenyezi Mungu, watu wengine wakaumia na shida zao hazijatatulika kwa sababu ya mabakhili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ubakhili sio tabia nzuri, bali ni tabia mbaya vile vile inayostahili mtu kuepukana nayo na kujifundisha kuwa mkarimu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazidi kusema, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil'usra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Wa qawlihi wama lakum alla tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirathu as-samawati wal ard. Allahu jalaluhu anazidi kusema, ama yule ambaye kwamba anatoa katika mali yake kuwahurumia watu, kuwahurumia viumbe wenzake wanaomuomba na wale wanaosikia aibu kumuomba, lakini akaona hali zao, akawa ni mwenye kuwatolea, na akawa hajatoa tu, kazi yake si ya kutoa basi akaachia pale, basi akazidi na kumcha Allah, akawa na anatoa na huku anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anatii sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaddaka bilhusna, na akasadikisha tamko la shahada, ikawa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anakuwa ni mwenye kufanya yale anayoyataka Allah, akiwa anasadikisha neno hilo, akawa hafanya ushirikina wowote, kwa sababu amesadikisha neno linalotoa ushahidi kuwa harudi tena kuabudu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtu wa aina hiyo, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema fasanuyassiruhu lilyusra, tutamuwepesishia na yale mapesi, tutamfanyia wepesi kwa lile ambalo ni jepeshi vile vile. Utakapokuwa unakuwa katika hali hiyo ya kutoa kwa ajili ya Allah na kusadikisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala ukazitekeleza, basi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi akitumia vitu vyepesi ili uweze kuwepesishiwa. Allahu tabaraka wa taala akazidi kusema na kukemea vile vile, wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayekuwa bakhili, atakayefanya ubakhili na uchoyo, akakusanya na kuona kuwa watu wengine hawana haki ya kusaidiwa, ama Uislamu hauna haki ya kusaidiwa, ama wakakutilia katika Salam TV kuwa kuna hitaji kusaidia msikiti fulani, kuna hitaji kusaidia watu wa kijiji fulani, kuna hitaji hiki na hiki, basi tuma usaidizi wako katika namba fulani. Basi wewe ukaona huo ni upuuzi, ukawa haujali na kuzingatia kuwa hayo ni mambo yanakuhusu kama wewe aliyepewa neema ya Allah, ukafanya ubakhili. Wastaghna, vile vile ukaona kuwa wewe umetosheka, hauna habari ya watu wengine, madama wewe mambo yako yanatembea vizuri, ya wengine hasitembee vizuri, yatembee vizuri, una habari ya kujua hali zao. Basi mtu wa aina hiyo, ndugu zangu Waislamu, wakadhaba bilhusna, akawa ni mwenye kukadhibisha tamko la shahada, akakadhibisha tamko la shahada, akawa hataki kujua sheria za Allah wala sheria za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mali yake ile imemfanya apate kiburi na kujivuna na kudharau kila mtu na kuona kila mmoja hafai kwa sababu ya mali yake, na kuona ibada hizi zinamsumbulia, zinammalizia muda akishughulika katika mali yake, akakadhibisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, mtu huyu atakuwa katika matatizo makubwa ikiwa mtu hatojifundisha kuwa tabia ya ukarimu, hatajifundisha tabia hiyo, ni kama vile Katika vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule mtu aliyepewa mali akawa tajiri, lakini akawa mnyenyekevu. Hata katika watu wa chini akawa mkarimu kwao, hata katika watu wa chini anawapenda vile vile, akawa hajavuna kwa ile mali, basi Mwenyezi Mungu anampenda sana yule mtu. Kwa sababu kwa nini anampenda? Atafanya mambo mengi mazuri akiwafanyia watu wa chini na kusaidia vitu ambavyo kwamba havitembei vizuri, kama vile msikitini. Leo misikiti mingi ingelikuwa haiombe pesa ya umeme wala ya maji, na hali matajiri wapo, wangelikuwa tayari kwa ukarimu wao, wanajitolea kila miezi, wanajitolea kuhudumia misikiti. Lakini leo maimamu na maimamu wanasimama hivi. Leo watu wengine wamevua heshima za viongozi katika misikiti. Kwa nini? Kwa sababu huenda wakarimu na wao hawana habari, lakini wako na habari na kutoa mali zao katika vitu ambavyo kwamba muda mwingine vina maasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maimamu wasingesimama msikitini kutangaza toeni hiki na hiki, kwa sababu wanasimama kwa sababu ya kuwaandalia watu waje wapate msikitini kuna maji, msikitini kuna umeme, lakini wanataabika sana kukusanya zile hela ili ziweze kufanya kazi ya msikiti, ili ziweze kufanya maendeleo katika umma. Wanapata shida kuzikusanya na majina yao huharibika, na nyinyi wenyewe baadhi ya watu mnawasimanga kuwa basi washakuwa wao wanatusumbua kuombaomba hela msikitini, lakini wanafanya hilo kwa ajili yenu, lakini ni kwa sababu wakarimu mmekataa kujua ukarimu wenu. Ingelikuwa wakarimu kila mwezi unajitolea, ama kila mmoja yuwaje na kusema mimi nimesimamia umeme, nitakuwa nikitoa kila mwezi, usisimame kuzungumzia umeme, nitakuwa nikitoa pesa za kuwalipa ama mshahara watu wanaohudumia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukarimu wenu uko wapi ikiwa hali kama hizi bado ni ngumu katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa karibu nikimalizia, ndugu zangu Waislamu, huyo mtu anayefanya ubakhili na akakadhibisha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana habari na ibada za Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye muda wote anahangaika katika biashara zake. Mwenyezi Mungu anasema fasanuyassiruhu lilusra, basi tutamwepesishia ugumu, tutamwekea ugumu, ndio utakuwa matatizo yake. Akiwa atakuwa na mali nyingi, basi Mwenyezi Mungu atamletea ugumu wa maradhi, atamletea ugumu wa afya, atamletea mambo mengi, atakuwa ni yenye kuzunguka juu yake. Tatizo ni nini? Ni ubakhili na uchoyo ndio utamfanya kuwa katika hali hiyo. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, Mwenyezi Mungu husema mali yake haitomfaa chochote, mali yake haitomsaidia chochote atakapokuwa anateremshwa, anaporomoka kuenda motoni, mali haitomsaidia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutumie mali zetu zitusaidie kuingia pepo ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho tuweze kupona moto wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe katika watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kufaulu katika ile mali aliyowapa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wakanunua pepo ya Allah kutumia ile mali waliokuwa nayo. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema waman yuka shuha nafsihi faulaika humul muflihun, basi yule ambaye kwamba ataepushwa, atakuwa ni mwenye kukingiwa na ubakhili na uchoyo, basi ndugu zangu Waislamu, mtu huyo atakuwa amefaulu. Amefaulu, watu wote watamsifu, watu wote watamuombea kheri, watu wote watakuwa ni wenye kushangaa na kusema ya Rabbil Alamin, mtu huyu mbona mzuri, wakimuombea na kesho atafaulu, kesho hiyo siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tasaddaka bi'adlin tamratin min kasbi tayyibin, mtu yoyote atakayetoa sadaka hata kama ni kiasi cha tende fulani ametoa, lakini katika kipato kilichokuwa kizuri cha halali, wala yakbalu Allahu illa tayyiba, na Mwenyezi Mungu hakubali chochote kibaya katika njia zilizokuwa si za halali, isipokuwa na kikubali kilichokuwa kizuri, kile ambacho kwamba unaona kitawasaidia watu. Fa inna Allaha yatakabbaluha biyaminihi, Mwenyezi Mungu hukipokea na mkono wake wa kulia. Thumma yurabbiha lisahibaha kama yurabbi ahadukum fuluwahu, Mwenyezi Mungu anakilea kile ulichokitoa kama alivyolea mmoja wenu mtoto wa farasi wake. Unamlea, unamlisha, unamtolea huduma mbalimbali za chakula.
Hatta takuna mithla aljabal, Mwenyezi Mungu analea ile sadaka uliyoitoa mpaka inafika kuwa kiwango kama vile mlima, kisha anakupa. Ni maana kwamba unapotoa kitu kidogo, basi Mwenyezi Mungu hukurudishia na kukulipa kilichokuwa kingi. Ndiyo kwa maana kile unachokitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kukilipa. Jazakumullahu khaira. Kwa kweli na kushukuruni kwa hali hiyo ya kuwa nyinyi ni wapenzi wa Salam TV, nazidi kuweni wapenzi wa Salam TV na mzidi kuiombea kheri, na nyinyi Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri. Na kama kuna hitaji kusapoti kokote, kuwa ni mwenye kusapoti kwa ajili ya kujitolea ili iweze kufanya kazi zao, ili iweze kufanya kazi za kueneza Uislamu katika dunia hii. Jazakumullahu khaira wa jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihdina wasaddidna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.